Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Anajulikana zaidi kwa jina lake la utani Fresh Prince. Linapokuja swala la tasnia ya burudani ya muziki na hata uigizaji, ni nani asiyelitambua jina la Will Smith? Akiwa na kazi yenye mafanikio iliyochukua miongo mitatu, Will ameimarisha nafasi yake kama mmoja wa nyota wakubwa wa filamu duniani. Kuanzia siku zake za mwanzo kama rapper hadi kubadilika kwake katika uigizaji. Haiba yake na talanta isiyoweza kukanushwa imemfanya kuwa na mashabiki wa kujitosheleza. Licha ya kushinda tuzo nyingi na kubwa kutokana na kazi ya uigizaji wake, watu wamekuwa wakivutiwa zaidi na maisha binafsi ya Will Smith, maisha ambayo yanaendelea kupamba vichwa vya habari kwa miaka kadhaa na kwa upande mwingine kumweka Will Smith katika matatizo makubwa. Na bila kujali jinsi Will anavyojaribu kudumisha taswira yake kwa jamii, kwa namna fulani anajikuta katika utata mkubwa zaidi ambao unazidi kumpasua kichwa. Lakini kabla ya kujua masahibu ya drama za familia yake ambayo kwa kiasi kikubwa yanampasua kichwa, kwanza kabisa tufahamu alipotoka mwigizaji huyu nguli. Historia yake ni nini? Haikuwa rahisi kama tunavyodhani. Will Smith alizaliwa siku ya tarehe 25 Septemba mwaka 1968 huko Philadelphia, Pennsylvania, Marekani. Mama yake Caroline Bright alikuwa mfanyakazi wa bodi ya shule huko Philadelphia. Baba yake Willard Smith alibobea katika ufundi wa kutengeneza friji. Will alikuwa pamoja na dada yake mkubwa Pamela Smith. Pia alitumia utoto wake na ndugu zake mapacha Ellen na Harry Smith. Alipenda muziki akiwa bado mtoto na haraka akajifunza kupiga kinanda na ngoma. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Kikatoliki ya Our Lady of Lourdes huko Philadelphia kabla ya kuendelea na shule ya upili ya Overbrook huko huko Philadelphia. Alianza kurap akiwa na umri wa miaka 12, shughuli ambayo alijishughulisha nayo kiasi kwamba alipohitimu kutoka shule ya upili aliamua kutohudhuria chuo kikuu bali kujishughulisha na muziki. Alipofikisha umri wa miaka 16 akakutana na rafiki yake DJ Jeff Towns. Haikuchukua muda mrefu kabla ya wawili hao kupata msingi wa kawaida katika muziki kwa kuanzisha bendi ya muziki inayojulikana kama DJ Jazz Jeff and the Fresh Prince. Bila kujali ukosoaji kutoka kwa wanamuziki waliokuwa wakiimba aina ya muziki wa rap gangster, Will na mwenzake waliweka rekodi ya mafanikio ya kibiashara, wakaongeza mashabiki wao na wakawa wanamuziki wa kwanza kupokea tuzo ya Grammy mwaka 1988. Mwaka uliofuata, rapa huyu ambaye alikuwa amejikusanyia mali na kupokea tuzo ya Grammy alifilisika kabisa kutokana na mrundikano wa deni la dola milioni 2.8 za kodi ambayo haijalipwa. Lakini cha kushangaza, wakati Will akiwa amezama kwenye deni kubwa, umaarufu wake ulifanya shirika la utangazaji NBC kumwajiri kwa kipindi cha televisheni cha vichekesho kinachomhusu yeye mwenyewe kilichoitwa The Fresh Prince of Bel-Air mwaka huo 1990. Hatua hii ilifanikiwa na kumfanya Will Smith atambuliwe kama mwigizaji bora, na tangu hapo tukamwona Will akipanda chati na kuwa kama alivyo sasa, ambapo ni mmoja ya waigizaji wakubwa ulimwenguni na mwenye mafanikio ya kutosha. Mafanikio haya kwa uhakika hayakuweza kwenda bila kuwa na mwenza pembeni. Kama ilivyo ada, hadithi ya mapenzi ya Will Smith ina sura mbili. Will ameoa mara mbili. Kwanza ilikuwa ni ndoa yake iliyojulikana sana na mwanadada Sheree Zampino mwaka 1992.
Ndoa yao ilidumu kwa miaka mitatu tu kabla ya wanandoa hawa kutalakiana mwaka 1995. Ndoa yao ilibarikiwa na mtoto wa kiume aliyeitwa Willard Carroll Trey Smith watatu aliyezaliwa mwaka 1992. Miaka miwili baadaye, Will Smith alianza uhusiano na rafiki yake wa zamani aliyegeuka kuwa mkewe, Jada Pinkett. Jada na Will walianza mahusiano kwa siri huku Will akiwa bado amemuoa Sheree Zampino, jambo ambalo baadaye Jada alibainisha kuwa anajutia kulifanya. Wapenzi hawa wapya walifunga ndoa tarehe 31 Disemba mwaka 1997 na walibaki kwenye ndoa hadi mwaka 2016 walipoachana kisiri bila ya mtu yoyote kujua. Na licha kuachana, Will na Jada hawakuwahi kutalakiana kabisa mpaka leo hii. Hakuna talaka iliyodaiwa na yeyote kati ya wanandoa hawa wenye drama nyingi ambazo zimeshika masikio ya watu kwa kipindi kirefu. Ndoa yao imebarikiwa na watoto wawili. Mtoto wa kiume aitwaye Jaden Smith aliyezaliwa Julai 1998 na binti anayeitwa Willow Camilla Rain Smith aliyezaliwa Oktoba mwaka 2000. Endelea kuitegea sikio makala 360 ili kuzidi kujua mengi kuhusu drama na matukio ya utata ya familia ya Will Smith. Hakika matukio na drama hizi za nenda urudi vimemweka katika msongo wa mawazo Will Smith. Amekuwa ni mtu ambaye anaandamwa sana na kushambuliwa mitandaoni, kudhihakiwa na watu wengi ambao wanamuona kama mwanaume bwege anayeendeshwa na Jada Pinkett. Will amekuwa si mtu wa kuzungumza sana tena katika hadhara changamoto za familia yake, lakini kumbe hili limekuwa ni tofauti kwa Jada Pinkett. Tumeshuhudia mwanamke huyu bila uoga akimwaga mtama hadharani kwenye kundi la kuku wengi. Lakini hili halitoshi kabisa kutomnyima usingizi Will Smith. Katika sakata la tetesi za hivi karibuni za kushtua sana na limewaacha midomo wazi watu wengi, hii ni baada ya mmoja ya msaidizi wake wa zamani kudai kwamba Will Smith alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwigizaji mwenzake Duane Martin. Duane alishiriki na Will katika kipindi cha vichekesho cha The Fresh Prince of Bel-Air. Ingawa uvumi huu ulikanushwa vikali na Will Smith, lakini bado vichwani mwa mashabiki wengi kuna alama ya ulizo. Je, hili lisemwalo ni la kweli? Bado kuna mengi ya kusikia. Tangu kuwa na Jada Pinkett, Will Smith amepitia mabonde na milima katika uhusiano wao ambao ulikuwa umegubikwa na siri nyingi zikihusisha maumivu, usaliti, kutoelewana, furaha na kadhalika. Lakini yote haya hayakuja kwa haraka. Yalikuja taratibu na kuanza kushika vichwa vya habari na kuwashtua watu wengi ambao pengine walitegemea kuwa mambo ni shwari katika uhusiano wa Will na Jada. Shida ilianza mwaka 2013 na kuendelea kwa kipindi kirefu hadi mwaka 2023. Kumekuwa na matukio ya kustaajabisha, huyu akimshutumu mwenzake, huyu akisema hili, na kinara wa haya yote amekuwa ni Jada Pinkett ambaye hapoi. Toka mwaka 2013 ni kipindi cha miaka 10, na inaashiria kwamba Will Smith amemezea mengi katika koo lake na moyo wake umepitia mengi pia. Kifupi ni kwamba kifua cha Will Smith kinaonekana ni kichaka kweli kweli. Kimebeba na kuficha mambo mengi ambayo pengine yalikuwa ni magumu sana kuyabeba. Ingawa mengi yamekuwa si siri tena, lakini hakika yanaumiza. Koo lake limejaribu kujizuia kuongea chochote kwa kipindi sasa, ingawa kuna muda aliamua kufanya vitu kwa matendo badala ya kuongea. Hakuna ambaye atasahau tukio la Will Smith kumpiga kofi mchekeshaji Chris Rock ambaye alimtania Jada Pinkett kutokana na mwonekano wake wa kunyoa nywele zote kichwani. Kwa kweli utata wa matukio na drama za familia ya Will Smith unapasua kichwa. Kujitokeza kwa mkewe na kuzungumza hadharani mikasa ya mahusiano yao, usemi wa mwanaye wa kiume Jaden kuhusu kudai kuwa na mpenzi wa kiume, Will Smith kusemwa hadharani na kukashifiwa kwa tabia yake ya kumpiga mabusu motomoto tena hadharani mtoto wake wa kiume Jaden Smith. Haya ni mabusu ya mdomoni kabisa Na kufanya hivi kwa sekunde nyingi kumempa sifa za ajabu mwigizaji huyu. Matukio kama haya yanamfanya aandamwe mitandaoni na hili humpasua kichwa Will Smith. Swali ni kwamba je, mwanaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja? Kama baba, inaweza ikawa imemwathiri kwa kiasi fulani, ingawa kwa wenzetu mambo haya kwao huwa ni kawaida tu. Labda. Hebu fikiria. Kwanza kabisa, kuvumilia maumivu ya mke aliyemsaliti kwa kutembea nje ya ndoa na mtunzi na mwanamuziki August Anton Alsina Jr. Pili, uvumilivu wa Will wa kutunza siri kwa miaka karibu 7 kwa umma na mapaparazi kwa kitendo cha yeye kuachana na mkewe Jada Pinkett toka mwaka 2016, ingawa katika macho ya nje wawili hao walikuwa wakionekana pamoja katika matukio kadha wa kadha ya familia, lakini kumbe tayari walikuwa na changamoto za kimahusiano. Badala yake siri hizi zinakuja kuwekwa wazi na Jada Pinkett. Tatu, Will Smith amebeba mzigo wa kuwa katika uhusiano wa ndoa ya wazi, yani open marriage, na Jada Pinkett. Jada, mwanamke mwenye drama nyingi ambazo zimemuumiza Will, alionekana kufurahia uhuru huo. Open marriage ni ndoa au uhusiano ambao wenzi wote wawili hukubaliana kwamba kila mmoja anaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume au wanawake wengine wa nje. Hii ni kichomi kwa kweli. Ingekuwa ni wewe kweli ungeweza kuvumilia? Sidhani kama ni rahisi kuhimili presha na msongo wa mawazo ukiwa unatambua kwamba mkeo au mmeo leo yupo na mwanamke mwingine, kesho hivyo hivyo pia. Ni ngumu kuhimili jambo hili kwa kweli. Licha ya visanga vya Jada Pinkett, jambo la nne ambalo linampasua kichwa Will Smith ni lile ambalo lilisemwa na mtoto wake wa kiume Jaden Smith. Jaden miaka ya hivi majuzi alishika vichwa vya habari kwa kusema kuwa ana mpenzi wa kiume ambaye ni mwanamuziki wa hip hop na mtayarishaji wa muziki kutoka huko huko Marekani ajulikanaye kwa jina la Tyler the Creator. Kukiri kwake hadharani tena si kwa mara moja kulizua mijadala mingi mitandaoni, hali kwamba kama kijana huyu alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwa baba Will Smith au kutoka kwa Tyler the Creator kuhusu jambo hilo ambalo Jaden alilisema hadharani. Pengine kwa Will ilikuwa ni kawaida tu kwamba mwanaye yupo huru kuamua kufuata hisia zake za kijinsia vyovyote atakavyo. Tunajua mambo haya kwa wenzetu wa nchi za magharibi huwa ni jambo la kawaida tu, hasa kwa mzazi kuheshimu mihemuko ya hisia za kijinsia kwa watoto wao wa kiume. Ingawa nchi nyingine nadhani ingekuwa ni vita ya paka na panya kwa baba na mwanaye. Matukio hayakuacha kumwandama kabisa mwigizaji huyu nguli. Will Smith hakuishi hapa. Mwezi Machi mwaka 2022 tukashuhudia akikumbana na ukosoaji mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kwa hatua yake ya kumpiga kofi mchekeshaji maarufu Chris Rock. Wengine walimtetea na wengine walimuona bwege. Hii ni baada ya mambo mengi ya siri kufichuka hapo baadaye na kuja kugundulika kwamba kumbe alikwisha achana na Jada Pinkett toka mwaka 2016. Wakereketwa wakahoji, kulikuwa na haja gani ya Will kukinga kifua kwa Jada kwa utani uliorushwa na mchekeshaji Chris Rock kwenda kwa mkewe? Yote tisa, uamuzi wake kwa kiasi kikubwa ulikuwa na hasara kubwa kihisia na kiakili. Pengine moyo wake pekee unajua ni kitu gani kilikuwa kinampekecha nafsini mwake. Hakikuwa kipindi kizuri kwa Will Smith. Hakika alinyong'onyea kwa tukio hili alilolifanya, na mpaka leo hii limemwachia doa ambalo litakumbukwa kwa miaka mingi. Kama adhabu kwa mwigizaji Will Smith, The Academy of Motion Pictures Arts and Sciences ilitangaza kuwa imemzuia Will kuhudhuria sherehe za tuzo za Oscar kwa miaka 10 ijayo. Kujibu, Smith alisema, "Ninakubali na kuheshimu uamuzi uliofanywa." Undani ilikuwa ni rahisi kwake. Bado alionekana ni mtu anayetia huruma na pengine kujiuliza mara mbili mbili kama alikuwa sahihi kurusha kofi lake, na ndio maana aliamua kumwomba radhi Chris Rock. Chris, nisamehe na kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, kwamba na kuomba radhi mwenyewe, tabia yangu haikuwa ya kukubalika, alafu kwamba niko hapa muda wowote utakapotaka tuongee.
And I'm here whenever you're ready to talk.
I want to apologize to Chris's mother.
Akaendelea kusema kwamba anapenda pia kumwomba radhi mama yake Chris.
You know, that was one of the things about that moment.
Niliona interview ambayo mama Chris alifanya, na hapo ndipo nikagundua kwamba sikuwa nimegundua kile ambacho kiliendelea.
I just didn't realize I wasn't thinking about how many people got hurt in that moment.
Unajua, sikuwa nafikiria kwamba watu wengi wangapi ambao wangeumia katika wasaa ule.
I want to apologize to Chris's mother.
Kwa hiyo napenda kumwomba radhi mama yake Chris, naomba kuomba radhi kwa familia ya Chris, hasa hasa kwa Tony Rock.
Apologize to Chris's family, specifically Tony Rock. We have a great relationship.
Tony Rock ni rafiki yake. Unajua kwamba tuna uhusiano mzuri.
Tony Rock is my man.
You know, Tony Rock, wewe ni mtu wangu, na bila shaka hili linaweza lisiweze kurekebishika, lakini nimetumia miezi mitatu iliyopita nikijaribu kucheza tena na kuelewa yale yaliyotokea na ugumu wa kile kilichotokea katika wasaa ule, na siwezi kujaribu kuweka tena vitu hivyo sasa hivi, lakini ninachoweza kusema kwako ni kwamba hakuna sehemu yoyote ndani yangu mimi ambayo inafikiria kwamba hiyo ilikuwa ni njia sahihi ya kutenda hivyo katika wasaa ule.
This is probably I spent the last 3 months replaying, understanding the nuances and complexities of what happened in that moment. And I'm not going to try to unpack all of that right now, but I can say to all of you, no part of me that thinks that was the right way to behave in that moment.
Hakuna sehemu katika mimi ambayo inafikiria kwamba hiyo ilikuwa ni njia nzuri ya kushughulikia hisia ya kutoheshimiwa au kudharaulika au kutukanwa.
No part of me that thinks that's the optimal way handle a feeling of disrespect or insults.
Swali jingine ameulizwa, baada ya Jada kugeuza macho yake, alikuambia kitu chochote?
After Jada rolled her eyes, did she tell you to do something? No.
Jibu ni kwamba hapana.
It's like,
Ni kama unajua, nilifanya uchaguzi huo mimi mwenyewe kutokana na uzoefu wangu mwenyewe ama yaliyopita, na vile vile kutokana na historia yangu na Chris.
I made a choice on my own from my own experiences, from my history with Chris. Jada had nothing to do with it.
Jada hana lolote katika hili.
I'm sorry, babe.
Naomba radhi babe.
And say sorry to my kids, family, for the heat that I brought on all of us.
Nataka kusema kumradhi kwa watoto wangu na familia yangu kutokana na pressure ambayo nilileta kwetu sote.
To all my fellow nominees, you know, this is a community.
Kwa watajwa wenzangu wote,
It's like I won because you voted for me, and it really breaks my heart to have stolen and tarnished your moment.
wajua hii ni jumuiya. Ni kama vile nilishinda kwa sababu mlimpigia kura, na inauvunja moyo wangu kwamba kuiba na kuharibu ule wasaa wenu.
I can still see Questlove's eyes.
Bado naweza kuyaona macho ya Questlove.
You know, it happened at Questlove's award, and
Wajua, ilitokea katika tuzo ya Questlove, na unajua ni kama vile samahani, kiukweli ni kama haitoshi.
it's like I'm sorry really isn't sufficient. It's like I'm sorry really isn't sufficient.
Tangu mwaka 2013 hadi kufikia katikati ya mwaka 2023 kukawa na mfululizo wa sintofahamu na hali ya wanandoa hawa kukiri hadharani changamoto za kifamilia ambazo nyingi zilisemwa na Jada Pinkett, huku Will akiwa kimya asijaribu kutoboa siri na matukio ya familia yake. Kilichotokea ni kwamba April 3 mwaka 2013, maoni ya hadharani yaliyosemwa na Jada Pinkett kuhusu uhusiano wake na Will Smith yalianza kuwafanya watu kubashiri kuwa yeye na Will walikuwa kwenye ndoa ya wazi, yani open marriage. Jada alizidi kumwaga mchele hadharani. Oktoba 17 mwaka 2018 alisema kuwa yeye na Will Smith walipendelea kutotaja mabadiliko yao kama ndoa kwa sababu ina masharti mengi. Jambo hili likazidi kumwacha Will akiwa hana nguo. Haikuishia hapo. Siku chache baadaye, Oktoba 22 mwaka 2018, Jada alisema kuwa alilia siku ya harusi yake na Will Smith kwa sababu hakutaka kuolewa kamwe. Julai 10 mwaka 2020, Jada aliendelea na kusema hadharani kuwa alikuwa na uhusiano na mwanamuziki August Alsina. Hili ilikuwa ni jambo ambalo pengine lilimshtua sana Will Smith, ingawa katika maongezi yao katika kipindi cha hadhara Will alionekana kama yupo ngangari, lakini uhalisia ni kuwa sura yake ilionekana kabisa kupigwa na chuma kizito. Ilipofika Oktoba 11 mwaka 2023, Jada alifichua wazi kuwa yeye na Will Smith walikuwa wametengana kwa miaka 7 iliyopita. Na hili lilitia muhuri wa kile ambacho familia hii imepitia na kile ambacho mashabiki walikuwa wakitarajia. Hayawi hayawi yakawa. Mitandao ya kijamii na hata katika vyombo vya habari kulivamiwa na habari za matukio na drama za familia ya Will Smith, ikiwemo hili la utengano wao toka mwaka 2016.
Kiuhalisia inaonekana matukio na drama hizi nyingi kumeletwa na maneno ya Jada Pinkett ambaye alikuwa akibwatuka na kuzidi kumwaga siri hizi nzito ambazo pengine kwa kiasi kikubwa hazikufaa kuzungumzwa hadharani bila kujadiliana na mwenza wake, hata katika mijadala ya vipindi vya televisheni ambavyo huruka moja kwa moja na kutazamwa na hadhira wengi. Jada alikuwa akifunguka tu bila kujali anamuumiza vipi Will Smith, ambaye yeye hakika alijali zaidi usiri katika changamoto za familia yake au zake binafsi na mkewe, ambaye kiuhalisia alikuwa si mkewe, kwani walikwisha achana toka mwaka 2016, ingawa walikuwa bado hawajapeana talaka rasmi. Will Smith alibaki kuwa midomo wazi kama si mambo haya kumfyatua akili asijue cha kufanya. Ilifika hadi baadhi ya wasanii wakubwa kama 50 Cent na watu mashuhuri kama Steven Anton Smith, ambaye ni mchambuzi mahiri wa michezo wa Marekani, kuamua kusimama kumtetea Will Smith ambaye alikuwa kashaloa maji asijue aseme nini kwa mashabiki mitandaoni ambao wengi walimcheka. Wengine walimtia moyo na baadhi walimwambia kuwa yeye ni mwanaume bwege kabisa na anaendeshwa na mabavu ya Jada Pinkett. Rapper 50 Cent alianzisha kampeni katika mtandao wa kijamii wa Instagram akiita Free Will Smith. Hii ni baada ya Jada Pinkett kuzidi kuzua madai ya kihuni ambayo yalimvua nguo Will Smith asijue anafanya nini. Will alibaki na aibu tu. Pengine ilikuwa ni busara yake kukaa kimya, asijali kinachoendelea, akiruhusu dhihaka zimmiminikie kutoka kwa mashabiki wake na watu wengi kote duniani ambao wanamfuatilia vyema mwigizaji huyu. Watoto wa Will Smith ambao ni Jaden Smith mwenye miaka 25 kwa sasa na mdogo wake wa kike Willow Smith miaka 23 kwa sasa walihisi na kujisikia vibaya sana. Inasemwa walimwonea huruma baba yao na kuishia kutazama tu jinsi baba yao anavyopambana na kuitikia drama za familia ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zikisababishwa na mama yao Jada Pinkett, ambaye yeye alizidi kuanika wazi mambo mengi huku akiandika wasifu wa mapito yake aliyoupa jina la Worthy. Ni jina la kitabu cha Jada ambacho kimeeleza kila kitu kuhusu mahusiano, usaliti, msamaha, furaha na kadhalika, akitaja mambo mengi kuhusu maisha akiwa na Will Smith, huku akifichua kila kitu kwa ulimwengu. Licha ya ripoti za awali kudai kwamba watoto hawa wawili wa Will Smith walifarijika kwa maamuzi ya mzazi mmoja kuweka mambo wazi ili kuwasaidia watoto wao hawa kuacha kubeba mzigo wa kuficha siri ya utengano wa wazazi wao ambao ulitokea toka mwaka 2016. Kuna muda iliwapa shida watoto hawa kuificha siri hii kwa ulimwengu. Ingawa hali ya watoto kusimama upande wa baba ambaye alikuwa akikumbwa na presha kuhimili kilichotokea kuliashiria kwamba walimwonea huruma baba yao na pengine hawakufurahishwa na kitendo cha mama yao kukurupuka na kuanza kujadili mambo ya kifamilia hadharani na kumwaga mtama kwenye kuku wengi bila kuishirikisha familia. Inaonekana kwamba Jada Pinkett alikuwa ni mwanamke mwenye mabavu katika uhusiano wake na Will Smith. Mastaa wengi huko Marekani kwa mitazamo yao walisema kuwa kile anachokifanya Jada Pinkett ilikuwa ni kuharibu taswira ya umma ya Will Smith. Wacha tuwaambie nini Will Smith hastahili. Hastahili kile Jada Pinkett Smith amemfanyia juu yake. Hayo yalikuwa maoni ya wakereketo wakihuzunika kwa kile Will Smith alichokuwa akipitia. Lakini pamoja na utata wa matukio haya ya familia ya Will Smith na changamoto za kukabiliana na mitazamo hasi, Will ameonekana kutojali, kwani hata baada ya dhihaka na kuonekana kudhalilishwa na mkewe, Will alihudhuria hafla iliyounganishwa na uzinduzi wa wasifu au kitabu cha Jada Pinkett Smith ambacho amekipa jina la Worthy. Uzinduzi huu ulifanyika Oktoba 18 ya mwaka jana 2023. Kama mshangao vile, Will Smith alijitokeza katika hafla hiyo akiwa mwenye furaha na ari na kuishangaza hadhira katika maktaba ya Enoch Pratt katika mji wake wa Baltimore, Maryland. Watoto wake pia Jaden Willow na Trey, mwana wa kwanza wa Will Smith, walihudhuria uzinduzi huo wa kitabu cha Jada na kushangaza umati. Hii inamaanisha Will Smith bado anamjali Jada licha ya kupitia ukosoaji, licha ya kile watu wanachokiita kudhalilishwa na mkewe huyo ambaye amekwisha achana naye toka mwaka 2016.
Pili, inaonekana bado Will Smith anampenda Jada Pinkett, ingawa kwa kiasi kikubwa jambo hili halionyeshi kabisa na Jada. Yeye amekwisha achilia yote na inaonekana hana haja ya mahusiano na Will. Je, utakubaliana na mitazamo ya mashabiki wengi kwamba Will Smith ni king'ang'anizi na kipofu wa mapenzi? Je, huu ni upendo wake wa dhati kwa Jada, upendo ambao hajaupunguza? Maswali haya ni magumu kuyajibu. Inabaki kuwa ni siri ya moyo wa Will Smith. Anachowaza anajua mwenyewe. Alichokionyesha Will Smith mbele ya macho ya mashabiki na ulimwengu wote ni kwamba anaitikia mwito wa 100% wa kumsaidia Jada na pia kusoma kitabu chake. Will alisema, "Nimefungua na kusoma ukurasa wa mwisho wa Worthy. Inashangaza kutambua kwamba licha ya kuishi maisha yangu mengi nikiwa kando ya Jada, bado nilijikuta nikipigwa na butwaa na kulengwa na machozi, nikicheka, kisha nikapatwa na hamasa, kisha nikavunjika moyo. Nilikuwa katika kila hali." Aliendelea kusema, ni jambo moja kusikia hadithi kwenye barbecue ya familia, lakini ilikuwa ngumu sana kuelezea hadithi yako Jada, iliyofupishwa kwa njia hii. Will Smith aliongeza na kusema kuwa Jada ni mmoja wa watu muhimu kwake, mchanganyiko adimu wa nguvu na usikivu wa aina yake ya kipekee. Kauli kama hizi zinaonyesha ni jinsi gani mwanaume huyu ametekwa kihisia na Jada Pinkett na hajali chochote. Kwake yeye cha muhimu ni furaha yake na familia yake na watoto wake. Hata kama ametengana na mkewe, ataendelea kumshika mkono na kushiriki naye katika matukio mengi yajayo mbeleni mwake. Licha ya yote haya, Will Smith amezidi kukanusha tetesi ambazo zinadai alifanya mapenzi na mmoja wa msanii mwenzake wa kipindi cha ucheshi cha Fresh Prince of Bel-Air. Katika miezi ya mwishoni mwa mwaka 2023, Bilal, ambaye alijieleza kuwa ni msaidizi wa zamani wa Will Smith, alitoa ushuhuda wake hadharani na kusema kwamba Will aliingia kwenye mapenzi na mwigizaji mwenzake wa kiume Duane Martin mwenye umri wa miaka 58 kwa sasa. Msemaji wa Will aliambia TMZ, "Hadithi hii ni ya uzushi kabisa na madai hayo ni ya uongo usio na aibu." Duane Martin hajazungumza chochote mpaka sasa kuhusiana na uvumi huo. Pamoja na yote haya, tumezidi kumuona Will Smith akiwa mwenye furaha na maisha yake, akifurahia matunda ya kazi yake na kukaa na familia yake, hasa watoto, kadri awezavyo. Pengine hiyo ndio maana ya kujali furaha yako na kuziba masikio yako kwa sauti za watu wa nje. Will Smith ndiye mwigizaji wa kwanza katika historia kuigiza katika filamu 8 mfululizo zilizoingiza faida ya zaidi ya dola milioni 100. Nadhani hii inaonyesha ni jinsi gani anaijua kazi yake vyema. Mpaka sasa bado mashabiki hawaelewi msimamo wa Jaden Smith, mwana wa kiume wa Will Smith. Tangu waseme wazi kwamba ana mpenzi wa kiume, hatujashuhudia lolote likisemwa. Tyler the Creator hakuwahi kutoa neno juu ya madai ya Jaden Smith. Una mtazamo gani na hili? Kwa kirefu chake, haya ndio majanga na mfululizo wa matukio ya utata ambayo yamemwandama mwigizaji Will Smith na pengine kumpasua kichwa kwa miaka mingi. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia makala 360.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.